Mjumbe wa kamati kuu ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema GODBLESS LEMA amemvaa vikali Freeman Aikaeli Mbowe baada ya Mbowe kuonekana Dodoma kwenye hafla ya uzinduzi wa Dira ya Taifa ya mwaka 2050, ambapo baadaye Mbowe alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, lakini walipomuuliza kuhusu no reforms no election, msimamo wa sasa wa chama cha Chadema, aligoma kabisa kuizungumzia akisema yeye ni mwanachama wa kawaida, hivyo hana wajibu wa kuzungumzia masuala ya uongozi. Akizungumzia kuhusu kuonekana kwake kwenye uzinduzi huo, Freeman Mbowe amesema yeye ni Mtanzania mzalendo ambaye ana haki ya kujua hatima na kesho ya taifa lake inavyopangwa. GODBLESS LEMA, mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Chadema, ameshindwa kabisa kuvumilia picha ya leo Mbowe kuonekana kwenye hafla ya uzinduzi wa Dira ya Taifa na mengine. Ameamua kuandika barua nzito sana kwenda kwa Mbowe ambayo tutakwenda kuitazama sote kwa pamoja ili tujue Lema amesema nini ama ametuma ujumbe gani kwa Mbowe. Vilevile, makamu mwenyekiti wa Chadema John Wegesa Heche naye ametoa kauli kwa kusema, Watanzania na wanachadema, nchi ni yetu sote. Msiogope, tuko kwenye upande wa haki na ukweli, tutashinda. Hakuna kurudi nyuma. Heche naye ameyasema hayo baada ya hafla ya leo iliyofanyika huko jijini Dodoma, uzinduzi wa Dira ya Taifa ya mwaka 2050. Sote tunafahamu kwamba hatimaye kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi mkuu wa Chadema, leo Freeman Aikaeli Mbowe ameonekana hadharani, ambapo ameonekana katika hafla ya uzinduzi wa Dira ya Taifa ya mwaka 2025 2050, hafla ambayo imefanyika Dodoma katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete mjini Dodoma, na Rais Samia Suluhu Hassan ndiye amekuwa mzinduzi rasmi wa dira hiyo mpya ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050, akiwa rais wa pili kufanya hivyo mara baada ya hayati Benjamin William Mkapa kuzindua Dira ya Taifa ya mwaka 2025 mnamo mwaka 2000. Mapema hii leo tena mwenyekiti huyo mstaafu wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe ameonekana akiwasili katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma kushuhudia uzinduzi wa dira hiyo ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050, kitendo ambacho kimewakasirisha baadhi ya Watanzania, hasa wanachama makada kindakindaki wa Chadema na wale wanaounga mkono falsafa za uongozi wa sasa wa Chadema, huku wakimponda Mbowe vikali na kujiuliza kwamba kuna umbali kiasi gani kati ya kutoka Dar kwenda gerezani kumuona mwenyekiti wa chama chake ambaye pia ni rafiki yake na kutoka Dar kwenda Dodoma. Inakuwaje mwenyekiti wa chama chake na rafiki yake yupo magereza, yeye haonekani? Akimtembelea mara kwa mara anaonekana kwenye hafla ya uzinduzi wa Dira ya Taifa. Hata hivyo, katika hafla hiyo Freeman Mbowe amekuwa miongoni mwa wageni walioshiriki kwenye uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 leo Julai 17 mwaka huu wa 2025 katika kituo cha mikutano cha Jakaya Kikwete JKCC huko jijini Dodoma, ambapo mgeni rasmi amekuwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mbowe hajaonekana hadharani kwenye shughuli za kisiasa na kijamii tangu alipostaafu na kutangaza anapumzika. Watu wengi sana wameonesha kushangazwa na Mbowe kuibukia Dira ya Taifa jijini Dodoma, huku wakijiuliza kuna nini kinaendelea au nyuma ya pazia. Unafahamu ni kwa muda mrefu sasa baada ya uchaguzi mkuu wa Chadema, Freeman Mbowe amekuwa akipigwa vita na kupewa majina yote mabaya na kuoneshwa kana kwamba ni mtu ambaye alikuwa mpinzani jina na kwamba alikuwa ni mtu wa chama tawala cha CCM ndani ya chama cha Chadema. Haraka bila kupoteza wakati, naomba ninukuu hapa alichokiandika GODBLESS LEMA katika barua hii kwa Freeman Aikaeli Mbowe.
GODBLESS EJ Lema anaandika kwa kusema, kwako Mheshimiwa Freeman Mbowe, kwa heshima, huzuni na uzito wa dhamira na kuandikia barua hii si kwa hasira bali kwa mwangwi wa historia inayolilia uaminifu. Tulisimama nyuma yako kwa gharama kubwa kipindi chote ambacho tulikuamini kuwa kiongozi wa matumaini ya kizazi kilichojitoa kwa ajili ya Tanzania mpya ulipokuwa mwenyekiti wetu. Leo hii umetazama ukihudhuria mkutano wa serikali kuhusu dira ya maendeleo ya taifa, huku mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu akiwa gerezani akikabiliwa na mashtaka ya uhaini, na chama chetu hakiruhusiwi kufanya siasa na wanachama wetu wanapotea, wanateswa, wengine wameuawa na bado hujatokea hata mara moja mahakamani wala kutoa neno la kukemea udhalimu huu unaoendelea mbele ya macho ya Watanzania. Tulikuwa pamoja nawe wakati ulipokamatwa na kushtakiwa kwa ugaidi na changamoto mbalimbali nyingi katika uongozi wako. Tulilia, tulipiga kelele, tulivunjwa, tukateswa, lakini tuliendelea kusimama kwa ajili yako kwa sababu tuliamini ulikuwa kiongozi wa haki. Leo unajibu kwa ukimya, ukimya usio na ujasiri, ukimya unaogharimu damu nyingine isiyo na hatia. Mungu hadhihakiwi, kwa maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wagalatia 6 fungu la 7. Kaka, imekuwa ikisemwa kwamba unayo hasira dhidi ya baadhi ya maneno yaliyotamkwa na wanachama wakati wa uchaguzi wa ndani ya chama, lakini je, unaweza kweli kuwa na hasira dhidi ya maneno hayo ya kawaida kuliko kuwa na hasira dhidi ya waliokufunga kwa kukuita gaidi? Je, unaweza kuwa na uchungu kwa wakosoaji wako wa ndani lakini ukaishi kwa amani na wale ambao walikutesa na tunao washutumu kwa utekaji, mateso, vifo na dhuluma dhidi ya haki na utu? Ulikuwa mwenyekiti kwa zaidi ya miaka 20. Siwezi kuandika hapa majina ya watu waliopoteza maisha kwa sababu waliamini kuwa uongozi wetu ulikuwa na dhamira ya kweli. Tumewazika karibu kila mkoa wa nchi hii, tumewasaidia majeruhi, tumewaokoa wachache gerezani, na wengi wao walipigania jina lako, waliamini katika mfumo uliouongoza. Leo hii, je, tuseme nini kwa familia zao wakati wao bado wanalipa gharama ya mapambano? Wakati huo huo, hujawahi hata siku moja kusema au kuandika hadharani kuhusu mateso haya yanayoendelea kwa Chadema na viongozi wake, haswa kesi mbaya inayomkabili mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu. Kama sauti ya damu ya Abeli ililia kutoka ardhini, ndivyo sauti ya mashujaa wa haki inavyolia kila siku, ikitafuta si kisasi bali uaminifu wa dhamira. Mwanzo 4 fungu la 10. Kama tuliweza kuamka kwa ajili yako ulipokuwa kiongozi wa chama chetu, kwa nini sasa usiweze kusimama kwa ajili ya haki? Maana hata kama unapumzika siasa, lakini binadamu mwema hawezi kupumzisha dhamira yake juu ya haki na utu. Unafikiri ni sahihi kukosekana kwa andiko au sauti na uwepo wako mahakamani toka Lissu amekamatwa na kwa ajili ya wengine wengi ambao sasa wako katika hatari kubwa? Chama ambacho wewe ni mjumbe wa kamati kuu hakiruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara, vijana wake wanapigwa, mwenyekiti wake yuko jela na viongozi wake wanateswa, na bado hakuna neno kutoka kwako. Hakuna kilio, na bado unaweza kushiriki hafla za serikali bila aibu. Nini kiko nyuma? Dhamira safi huwa haipumziki katika meza ya heshima ikiwa vunjiko la haki linapiga kelele mlangoni. Huyu ni Nelson Mandela. Kwa heshima na unyenyekevu wa historia tunakuomba usijitenganishe na damu ya mashujaa waliokuamini. Usikubali jina lako kuwa ukuta wa kusahau damu ya wale waliochinjwa kwa jina la mabadiliko. Usikubali kusimama upande wa utulivu bandia unaozima sauti ya walilia haki. Huu si mwaliko wa ugomvi, hii ni sauti ya dhamira, kilio cha kizazi kilichoumizwa lakini bado kinabeba matumaini kwamba Kuna waliotumwa kusimama kwenye ufa wa taifa. Haki haipotei hata ikizikwa kwenye vumbi la kisiasa, huibuka tena kwa sauti ya waliojeruhiwa. Na hata kama haukumbuki vilio vya waliopotea, kumbuka hili: mahali ambapo Tundu Lissu anateseka leo, Mahakama Kuu ya Tanzania, si mbali sana kama Dodoma walipokuwa ukishiriki kwenye mkutano wa serikali. Ni safari ya dhamira tu inayotenganisha hatua zako na hatua ya haki. Hayo ndiyo ambayo ameyazungumza GODBLESS Lema kwenye barua yake ambayo ameiandika moja kwa moja kwenda kwa Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ni mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni barua ambayo Lema ameiandika kwa hisia kubwa sana. Lakini pia kwingineko, mwenyekiti mstaafu wa chama hicho cha Chadema Freeman Mbowe amesema licha ya serikali kufanya kazi kubwa kuandaa dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050, lakini bado haijakiri kuhusu demokrasia na mabaya yaliyotokea miaka 25 iliyopita. Akizungumza na wanahabari katika viunga vya Jakaya Kikwete jijini Dodoma, Mbowe amesema dira hiyo imetaja mafanikio katika demokrasia ikiwemo uchaguzi huru na haki, jambo ambalo sio kweli na alitegemea serikali ingeweza kukiri makosa kupitia dira hiyo na kuanza ukurasa mpya. Kwa hivyo Mbowe amekiri serikali kwa hivyo Mbowe amesema serikali ikiri makosa, chaguzi sio huru na haki. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako ili kusudi uweze kupata kujua na kufahamu kinachoendelea kwa sasa ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.